BMG, PamojaDaima.
Viongozi pamoja na wageni waalikwa wote, ni ukweli usiopingika kwamba tumeendelea kupokea maelekezo na maagizo ya serikali. Kwa hiyo tumeweza kupata agizo au tumeweza kupata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa Mwanza Albert John Chalamila akitutaarifu kwamba tutakuwa na ziara ya waheshimiwa viongozi wetu ngazi ya taifa. Kwa hiyo sasa katika hilo ndilo ninalotaka kuwahabarisha ndugu zangu viongozi mbalimbali, nikiamini kila mmoja wetu anao mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba viongozi au wageni wanapofika sote tunashirikiana, lakini na mwisho wa siku tunahakikisha ziara kusudiwa ya waheshimiwa viongozi wetu inakuwa inakamilika ikiwa salama katika maeneo yetu. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa ni sehemu ya kuhakikisha ziara hiyo ya waheshimiwa viongozi wetu ngazi za taifa wanashiriki, au safu nzima ambayo iko nyuma yako unahakikisha kwamba wanashiriki. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa ninayo nafasi na heshima ya kuwapa taarifa kwamba kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15 mwezi huu wa 6 katika wilaya yetu ya Nyamagana tutaweza kupata ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Atafanya ziara katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini katika ratiba hizo zinaonyesha wazi, endapo kama haitabadilika, inaonyesha wazi kwamba kwa siku hizo zote tatu atakuwepo Nyamagana kwa namna moja au nyingine. Hata kama atakuwa anatoka anaenda kwenye wilaya nyingine, lakini bado atakuwa anatokea katika wilaya hii ambayo imebeba makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15 mwezi huu wa 6, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atafanya ziara hapa kwetu. Kwa mantiki hiyo, nini ambacho tunakitegemea? Tunakitegemea au tunatarajia tushirikiane ili kuweza kukamilisha ratiba hiyo ya Mheshimiwa Rais ya ziara ikamilike, tukianza salama na tuhitimishe tukiwa salama. Lakini sambamba na hilo, tunatarajia nini? Tunatambua wazi kwamba waheshimiwa viongozi wetu wanapokuja wanatarajia kufanya ziara kwenye miradi mbalimbali na mengine, miradi mingine yamkini kadiri wao watakavyoona waitembelee. Kwa hiyo kutakuwa na kutembelea miradi ya maendeleo iliyoko katika maeneo mbalimbali. Sisi kwetu hapa tunayo miradi ambayo itatembelewa, lakini vile vile tuna wilaya Ilemela kuna miradi itatembelewa, lakini vile vile kuna wilaya Misungwi miradi itatembelewa. Lakini tutambue wazi kwamba ziara nzima itakuwa inaanza katika wilaya yetu, maana ndipo ambapo kuna makazi au makao makuu. Kwa hiyo ili kurahisisha ziara hiyo, sisi viongozi ndani ya wilaya ya Nyamagana ni vyema sasa tukaanza kujipanga vizuri kwa kuwapa taarifa wananchi wetu ili wajitokeze kwa wingi kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais, lakini vile vile katika maeneo yale ambapo mheshimiwa atakuwa anazuru, basi wajitokeze kwa wingi kumpokea pia. Sambamba na hilo, kwa ratiba za awali tu kwamba tunatambua miradi iliyotajwa kwa wilaya Nyamagana, tuna mradi wa Benki Kuu ambao uko tu hapo katika kata ya Isamilo. Lakini sambamba na hilo, kwenye mradi kule wa Ilemela kuna mradi wa masuala ya uchenjuaji wa dhahabu. Lakini tukienda Misungwi wao watakuwa na mradi wa maji. Lakini sasa haya yote yanaweza yakatokea mabadiliko ya ratiba na mabadiliko ya miradi. Kwa hiyo tuwe flexibility kuweza kupokea taarifa zozote ambazo zitajitokeza za mabadiliko kutokana na ziara hiyo. Lakini sambamba na hilo, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa wote, ndugu zanguni, sisi tuna jukumu la maksudi kuhabarisha umma ili sote tuwe ni sehemu ya ziara hiyo, ili sote tuhakikishe Wananchi wanamiminika, na kwa asili yetu sisi wana Nyamagana kwa kweli hatujawahi lala nyumbani punde tunaposikia kuna viongozi wetu wanakuja. Mimi naamini punde wanapokuja tunakuwa kutokana na vile tutakavyojitokeza kwa wingi, muda mwingine kunakuwa na neema inaweza katolewa, neema ile ikiongoza anaweza akaitoa kadiri alivyofurahishwa na sisi tulivyojiandaa na ile ziara. Kwa hiyo mimi naombeni sana waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, najua tumetajwa makundi mbalimbali, kila mmoja wetu anayo haki na anayo nafasi ya kuhakikisha ziara hii inakuwa tuna achieve kwa lugha ya Kisukuma, yani tunaifanya ziara hii inafanyika, lakini pia kwa matokeo chanya ziara hii inafanyika, lakini mwisho wa siku iwe ni ziara ambayo inaleta heshima kutokana na heshima ya kiongozi wetu anayekuja kufanya ziara. Na ndugu zanguni viongozi wote mlioko hapa, mtakumbuka kwamba kwa mkoa wetu wa Mwanza Mheshimiwa Rais alikuja kwenye sherehe za Mei Mosi na hakuweza kupata nafasi ya kuweza kupita katika maeneo yetu. Kwa hii kwetu ni fursa kubwa, na pia tumepewa heshima kubwa kwamba Mheshimiwa Rais anakuja tena Mwanza na anakuja na wilaya yetu ya Nyamagana ikiwa ni wilaya mojawapo ambayo imeingia kwenye ratiba ya ujio wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi tuonyeshe uzalendo wetu, sisi tuonyeshe namna ambavyo na ukarimu wetu kadiri ambavyo siku zote tumekuwa tukiendelea kuonyesha. Ndugu zanguni viongozi pamoja na wageni waalikwa, ziara hii ya waheshimiwa viongozi wanapokuwa nakagua miradi ya maendeleo, tayari kwa namna moja au nyingine ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Na ndio maana mnaona viongozi wetu wenye serikali, viongozi wenye ilani wako hapa kushuhudia jambo hili ambalo natoa mbele yenu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hapa Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali na serikali ndio inayotekeleza ilani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, maagizo yote yaliyopo kwenye ilani serikali hii ndio inatekeleza. Kwa namna moja au nyingine, hata mheshimiwa katibu wa CCM wilaya yetu ya Nyamagana akiwa na katibu wetu wa vijana pale, basi pia nao wanalo jukumu kubwa la kuandaa wana CCM, lakini kadiri wao pia watakavyoona inafaa. Na sambamba na hilo, ndugu zanguni, katika hayo ambayo nimewaongea, hiyo ndio ajenda kubwa ambayo niliona tuhabarishane kwa wazi wazi, lakini huku tukiendelea kuhabarisha umma ili wananchi wetu waweze kujua.
BMG pamoja daima.